Kanisa limewataka Wakenya kuwa na ustahimilifu na kuishi kwa amani wakati huu wa kampeni za kisiasa. Wahubiri wakati wa ibada za Pasaka walisema kuwa kuna haja ya nchi hii kumrejelea Mungu tunapokumbwa na matatizo, wakisema kuwa waumini wa kweli wataeneza ujumbe wa upendo na msamaha.
Wakristo wamehimizwa kueneza upendo kwa binadamu wengine wakati huu wa Pasaka na baadaye.
Ya kwamba mambo yote yatafufuka. Upendo uliokuwa umekufa kwa nchi hii, tunaomba huo upendo ukafufuke sasa. Huu ni wakati mzuri katika kalenda ya Wakristo na ni wakati ambao tunauchukulia kwa njia ambayo inafaa, tukisema ya kwamba Kristo alikuja tuweze kukombolewa, alikomboe kanisa lake, atulipie deni na akamshinde shetani.
A happy Pasaka, happy Easter at this time. And just to remind you, things may be tough, but remember there is a God who hears prayers and answers prayer, the one that sent the Lord Jesus to die on our cross. When we call unto him, he still answers.
Haya yanajiri huku Kasisi James Mogire wa kanisa la Gatembe Church of God huko Kisii akiwakashifu viongozi wanaoeneza uongo wakati huu wa kampeni za kisiasa, akitoa wito kwa uwazi katika kutangaza manifesto na ajenda zao.
Yesu alikufa akamaliza yote, na hakuna mwanadamu yoyote atakayekufa kwa niaba ya jamii ya mwanadamu mwingine.
Na katika kaunti ya Kiambu, waumini wa kanisa la Korino walikusanyika kuombea amani nchini wakati huu wa kampeni. Viongozi waliokuwepo walisihi kanisa liendelee kuombea nchi hii hasa baada ya siasa za ushindani.
I'm vowing to respect my opponents, and even if I lose the seat, I know that I'll work with the people who will win the seat. Kiambu is bigger than us, and we know what is ailing Kiambu. So I am willing and I'm ready, and I'm so honored to be here and part of this prayer.
One of the things that have been a bit of an issue when we take a look at what is taking place is predetermined situations where people are able to look at, where people are able to agree.
Naye Askofu Daktari Christopher Ruto wa kanisa la Kianglikana katika Dayosisi ya Eldoret ametoa wito kwa rais na naibu wake waridhiane kabla ya uchaguzi wa mwezi Agosti kama ishara ya nia njema baada ya kufanya kazi pamoja kwa mihula miwili.
We also pray for unity. Now that the president is about to leave, the tenure is coming to an end. We pray that may the ending be such that he will reconcile with his deputy, so that he will be an example to others in future.
Ruth Wamboi, Darubini.